Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 8, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mume wangu alianza kulia huku akiwa ananiambia kwamba yeye ana imani za kishirikina, lakini kubwa zaidi alikuwa anaishi na majini mle ndani. Je, nini kitaendelea cha kufanya? Karibu sana sana katika sehemu hii ya 9. Mbona unashtuka? Niliniuliza kwa huzuni sana, kana kwamba alikuwa ni mtu aliyepigwa hivi. Niliniuliza kwa huzuni. Hamna kitu. Sasa mbona uko hivyo? Nilimuuliza, lakini hakuweza kabisa kujibu. Hakuweza kujibu chochote. Hakuweza kujibu chochote kabisa, na ilikuwa tayari imeshakwisha kupambazuka. Naomba kaniwekee maji bafuni ya kuoga. Alizungumza vile, nami nikaanza kuogopa kutokana na lile tukio nililokuwa nimeliona. Kwa kweli ile nyumba nilihisi kama ni sehemu zenye kutunza maajabu sana. Nilihisi vile. Nilikuwa naogopa sana kuanzia muda ule. Nilihisi nyumba ile ni nyumba ya kutunza maajabu mno. Nilihisi nyumba ile sio salama kabisa. Kwanza mume wangu alikuwa na maisha ya kawaida sana. Nyumba tuliyokuwa tunaishi ilikuwa na vyumba 4 na alijenga yeye mwenyewe na kwa hata na gari ya kutembelea, lakini alikuwa na pikipiki tu. Nikawa najiuliza maswali mengi. Kuna haja gani mtu kuteseka namna ile hadi kufikia hatua ya kufuga majini ndani alafu maisha yake ni ya kawaida namna ile? Nikawa najiuliza maswali. Kuna haja gani kufika hatua ya kufuga majini ndani alafu maisha yenyewe ni ya kawaida namna ile? Nikawa najiuliza maswali. Dakika sikupata kabisa majibu. Sikupata majibu. Sikuwa napata kabisa majibu. Dukani kwake wateja muda mwingine walikuwa wanagombana, walikuwa wanagombeana waking'ang'ania kununua vitu. Walikuwa ni wengi mno wateja. Wateja walikuwa ni wengi mpaka wanagombeana vitu, na muda mwingine hata kabla hajafungua nilikuwa naenda kukuta wateja wamelundikana mlangoni wanamsubiri. Nilikuwa nakuta wateja wengi wanamsubiri kabla hajafungua. Kwa kweli binafsi nilimuonea sana huruma na maisha yake aliyokuwa anaishi. Japokuwa majirani zetu walikuwa wanatamani sana maisha yake jinsi alivyokuwa anamiliki duka kubwa mjini, bila kujua siri yake kubwa ya mafanikio ilikuwa ni nini. Walikuwa wanatamani tu. Majirani walikuwa wanamezea mate maisha ya mume wangu bila kujua siri yake ni nini. Walikuwa wanatamani tu. Kwa ujasiri mkubwa niliweza kutoka nje na kisha nikamwekea maji ya kuoga, na alitoka akaanza kuoga, na baada ya kuoga aliingia ndani na akaanza kujiandaa. Alivooga akaingia ndani na kisha akaanza kujiandaa kwenda kazini. Na kitu kingine kilichokuwa kinanishangaza sana ni pale alipokuwa anabadilisha nguo zake, hususan suruali. Kuna kitu kama hirizi fulani alikuwa anaitoa kutoka kwenye suruali aliyovaa na kwenda kwenye suruali nyingine aliyokuwa anatakiwa kuvaa siku ile. Alikuwa anabadilisha kitu kama hirizi, lakini pia muda mwingine nilikuwa namsikia akiwa anaongea maneno peke yake kama vile mtu akiwa na sali. Nilikuwa namsikia. Muda mwingine alikuwa anazungumza peke yake kama mtu aliyekuwa na sali. Hakika nilizidi kumuonea sana huruma, kwa sababu maisha kama yale mimi nilihisi ni sawa na utumwa. Maisha kama yale nilihisi ni sawa na utumwa. Mume wangu baada ya kujiandaa akaondoka kwa bodaboda yake, na kuanzia siku ile sikutaka tena nichungulie kwenye kile chumba tena. Sikutaka tena kuchungulia, lakini ndani mwangu mlianza kuonekana paka mweusi, na alikuwa anatutisha mno. Alianza kuonekana paka mweusi mle ndani. Alianza kuonekana paka mweusi. Mume wangu aliniambia kwamba niwe namhudumia chakula kila siku, japo nyumbani kwetu pia wakati sijaondoka tulikuwa tunafuga paka, lakini paka yule alikuwa ni paka wa kutisha mno. Alikuwa anatisha. Alikuwa ni paka wa kutisha mno, na mume wangu akaniambia kwamba niwe namhudumia chakula. Akaniambia vile.
Akiwa pengine yupo kwenye sofa, nikijaribu kumkimbiza alikuwa anatoa sauti kubwa na kunitisha mno. Nilikuwa nikijaribu kumfukuza paka yule, alikuwa anatoa sauti kubwa ya kunidhuru. Nami kuanzia siku ile ambayo niligombana na paka kwenye gesti, nilitokea kuwaogopa paka mno, kwa sababu hata kule kwenye gesti pia nilitokewa na paka usiku ule. Nilitokea kuogopa sana viumbe wale, nilikuwa naogopa sana paka. Maisha yalizidi kuendelea kama kawaida na nikaanza kuzoea maisha ya mule ndani. Nilijivunia sana kwa upande wa ndugu zake mume wangu, walikuwa wananipenda, walikuwa wananipenda. Ndugu zake mume wangu walikuwa wananipenda, na tangu tukio lile la majini kutokea, mume wangu alitokea kunipenda mno, alizidisha upendo dhidi yangu. Baada ya kunisimulia mkasa mzima kuhusu yeye kuishi na majini, alitokea kunipenda mno mume wangu. Alitokea kunipenda. Nilijisikia furaha kubwa sana katika moyo wangu, na nikaona ni bora tu niweze kuvumilia ushirikina wake kutokana na jinsi alivyokuwa ananipenda. Nikaona ni bora kuvumilia. Niliona ni bora kuvumilia, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga, ndipo maisha pia yakaanza kubadilika kidogo kidogo. Nilianza kubadilika maisha. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, maisha yalianza kubadilika. Na siku moja kama kawaida, mume wangu aliwahi kwenda kazini, na hiyo siku mchana na mimi nikaamua kwenda mjini kununua bidhaa. Na nikiwa njiani natembea, nilisikia sauti ya mwanamke ikiwa inaniita jina langu. Nikiwa natembea kwenda mjini, nikasikia sauti ya mwanamke inaniita jina langu, Hawa, Hawa. Lakini kabla sijageuka, nikajiuliza ni nani alikuwa analifahamu jina langu katika ule mtaa. Nikaanza kujiuliza kabla sijageuka. Nikaanza kujiuliza kabla sijageuka, na baada ya kugeuka niliiona sura ile ya msichana yule ambaye tulikutana naye tukiwa na mume wangu wakati tunatoka kijijini kwao, na alinitambulisha kwake kwamba mimi ni mpenzi wake. Na ndiyo siku ile ambayo mimi nilinuna kutokana na utambulisho ule. Ndiyo yule mwanamke aliyekuwa ananiita. Ndio yule mwanamke aliyekuwa ananiita. Sikuweza kabisa kumtolea tabasamu. Nilikuwa namwangalia na nikawa nasubiri ni nini ataweza kuzungumza. Nilikuwa namwangalia tu. Nilikuwa namwangalia tu. Vipi mke mwenza? Alianza kuzungumza kwa kunikejeli, nami kwa busara ambazo nilikuwa nazo niliweza kumjibu vizuri tu. Safi, nilimjibu tu vile. Nilimjibu tu kwa busara, nilimjibu tu safi. No, sawa, mimi nitaka nikusalimie tu. Aliongea vile na kisha kaondoka. Aliongea vile na kisha kaondoka. Nilisimama huko nikimtazama alivyokuwa anatembea. Alikuwa anajidai sana na alionekana kwamba ni mkubwa kwangu. Alionekana kama amenizidi kiumri. Nilichokifanya nikampotezea na nikaendelea na safari yangu hadi mjini, na nikaingia sokoni na kuanza kununua bidhaa zangu. Baada ya pale nikajikuta nikiishiwa pesa, na hapo ndipo nikaamua kwenda dukani kwa mume wangu angalau akanipatie pesa kidogo, na nikaanza kwenda. Na baada ya kusogea karibu na duka lile, nilishangaa sana kumuona yule mwanamke aliyeniita mke mwenza akiwa pale dukani kwa mume wangu, na alikuwa anacheka. Nilikuwa nashangaa sana. Nilishangaa mno kumuona pale. Nilishangaa mno kumuona pale. Moyoni mwangu niliumia sana kuwaona, na sikujua kabisa ni siri gani ambayo ilikuwepo kati yao. Sikujua kabisa ni siri gani ilikuwepo kati yao. Sikujua kabisa kuna siri gani ilikuwepo kati ya wale wawili, na sikutaka kabisa kusogea karibu. Nilichokifanya nikarudi nyumbani. Hivyo ilikuwa ni mara yangu ya pili kumuona mume wangu akiwa na mwanamke. Ilikuwa ni mara yangu ya pili. Ilikuwa ni mara yangu ya pili kumuona mume wangu akiwa na mwanamke. Hakika kwa maumivu niliyoyapata siku ile, nathubutu kusema tena kwamba najuta kuolewa. Najuta kuolewa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 10 ndani ya Najuta Kuolewa.